Niwaombe sana wazazi, sasa mfanye kazi yenu. Mnaposema uchungu wa mwana ujuae mzazi, ni kweli. Hakuna mzazi anayependa kuona anapita njiani kuna kundi la vijana wamekaa wamelemea hivi, udenda unawatoka si udelele, hawajifahamu, ameshakula madawa, nguvu kazi imepotea. Hakuna mzazi anapenda kuona hilo. Hakuna mzazi anayependa kuona vijana wetu wananadiwa kwenye chochoro huko, huyo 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 mwizi mwizi mwizi, na tukimpata ni si wenyewe tunayepiga. Yule ni kijana wa Tanzania, ni vijana wetu. Hakuna mzazi anapenda kuona hilo. Kwa hiyo ni kweli uchungu wa mwana anayejua ni nani? Ni mzazi. Lakini mmesema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Kwa hiyo tuwalee vizuri, wakue vizuri, tupate viongozi wazuri. Naomba sana hili mliweke katika ratiba zenu. Mimi naamini jambo hili mkilifanyia kazi vizuri, linaweza likawaweka zaidi karibu zaidi na jamii, kwa sababu leo mmesema taasisi tatu mmezitaja hapa za kijamii mnazofanya nazo kazi, pengine kuna na nyingine, lakini jamii ya Watanzania wakiwaona mnashughulika vyema kushughulikia vijana, kunyoosha vijana, kulea vijana, jamii yote ya Watanzania itakuwa karibu na nyinyi, na kwa maana hiyo mtavuta wanachama wengi zaidi ndani ya jumuiya, lakini pia ndani ya chama chetu. Kwa hiyo niwaombe sana katika ratiba zenu, jielekezeni kwenye malezi. Inaweza kuwa ni shughuli ngumu kwa kuanzia, lakini baadaye ikawa ni shughuli nzuri tu. Lakini niseme pia kwamba kuna maeneo ambayo ni moja nimelitaja hili la madawa ya kulevya. Kuna taasisi kadhaa zisizo za serikali nashughulika na haya. Niwaombe sana, hebu zivuteni kwa karibu, mfanye kazi kwa pamoja ili kunusuru vijana wetu. Lakini jengine, jielekezeni kwenye magonjwa au matatizo ya afya ya jamii. Jamii yetu sasa hivi kila wataalamu wakisimama wanatuambia katika Watanzania watano, watatu wana ugonjwa wa akili. Sasa mkisimama hapa watano, mie na Dimwa na naibu waziri mkuu na waziri mkuu na makamu mwenyekiti, nasema watatu wana maradhi ya akili. Hey, tunajitizama ni nani hao? Kila mmoja anasema amie simu, amie simu. Sasa hili la kufanyiwa kazi na tusilifanyie mzaha. Jielekezeni huko. Mambo gani hayo yanayosababisha hilo? Jielekezeni huko, alafu mtushauri serikali, serikali tuyafanyie kazi. Nadhani mkiingia kwenye hayo, jumuiya ya wazazi, mtakuwa karibu zaidi na jamii. Jambo la tatu, tunaendelea kutekeleza sera mpya ya elimu inayotoa kipaumbele kwenye suala la elimu ujuzi. Hakikisheni watoto wanasoma kwa bidii na wasikatishwe masomo. Wanakatavi, ndugu zangu, msikatishe watoto masomo na watu wasio na maadili. Takwimu ndani ya mkoa zinaonyesha kwamba asilimia 19.4 ya wasichana wote wa Katavi au ya wazazi wa Katavi au ya wajawazito ndani ya mkoa wa Katavi ni watoto wa miaka 14 hadi 19. Sasa jifikirie, nyumbani una kasichana kako ka miaka 14, 14 kana kujia na tumbo limevimba hivi, huyo kama mzazi unakuwa na mambo mengi sana unayafikiria. Je, ataweza kujifungua? Itakuwaje? Imekuwaje? Lakini kasichana ka miaka 14 bado kanatakiwa kuwa shule, pengine darasa la 4, sijui la 5, la 6, huku watu wasio maadili wameshamshughulikia. Na hii ndani ya mkoa wa Katavi ni asilimia 14, 19.4. Kwa hiyo hili nalo mkuu wa mkoa na uongozi wa mkoa liangalieni vizuri. Lakini ndugu zangu wa Katavi, tunapovuna mahindi kwa wingi, tunapovuna mpunga kwa wingi, bima ya afya unakwenda kulipa fedha ndogo, lakini unatibiwa mwaka mzima, wewe na watoto wako, mwaka mzima.
Mkienda hospitali mnaenda na kipande chenu, mnapata huduma zote. Wakati mwingine mpaka huduma za operation ziko humo humo. Leo fikiria, unakwenda hospitali unaambiwa nenda kwenye vipimo, vipimo lazima ukalipe. Kama kipo hapo, hakipo utaambiwa safiri nenda, lakini kwa sasa vipimo vyote ni hapa hapa. Unatakiwa kufanya operation, unaambiwa kalipe. Kumbe ungekuwa na bima yako ya afya, ungeambiwa tu njoo ripoti siku fulani, utafanyiwa dawa siku fulani. Niwaombe sana ndugu zangu, sana sana ndugu zangu wa Katavi. Unajua wakati mwingine umaskini ukiukumbatia na wenyewe unakukumbatia. Hata kama umevuna, una fedha, umefanya, lakini unaimba mi maskini, mi maskini, hicho siwezi, mi maskini. Umaskini utakukumbatia tu, na ile kasumba ya umaskini haitakutoka kichwani. Lakini ukisema mimi nataka kutoka hapa niende hapa, Mungu anakusaidia. Kwa hiyo mnapouza mazao, jitahidini sana kununua bima zenu za afya. Ni mara moja kwa mwaka unatibiwa mwaka mzima. Tukifanya hivi, Watanzania wote tutapata fursa nzuri ya matibabu mazuri, matibabu ya viwango.